Osara, oh, Osara, oh, Osara.
Mungu wangu, Kipanga, Kipanga, ni wewe uliyesimama mbele yangu. Ikiwa Kipanga umekufa, matumaini yangu yote yatakuwa yamekwisha. Tafadhali naomba nisikie sauti yako, kama ni wewe uliyesimama.
Ina maana ulidhani Kipanga anaweza kaniua? Osara, isingelikuwa una umuhimu kwangu, hata wewe ningekupiga risasi nikuue sasa hivi. Ni vile tu bado sijakamilisha kazi yangu, na una umuhimu mkubwa sana kubaki hapa na mimi. Vinginevyo usije ukajaribu kuthubutu kunigeuka ama kucheza mchezo wowote ule.
Leriki, Mungu akulani wewe na kisasi chako. Umemuua Kipanga, na kwa nini unanifanyia yote haya? Kipanga, ndo nilikuwa nakutegemea kwa ajili ya kunisaidia, na wewe umekufa. Nitafanya nini? Jamani, kuna usalama kweli hapa? Manake niko chumbani naendelea na kazi zangu, nimesikia mlio wa risasi. Na huyo baba mlinzi mbona kaanguka chini? Ti, jamani, mbona kama kiti huyo baba sio mzima tena? Hey, kuna nini jamani? Sio tukatiana kwenye ushahidi, wengine tuna majukumu, tuna mambo mengi kweli, hatuna muda, muda mdogo, mambo mengi, tuelekezane ili wakukimbia tuanze mapema.
Wewe Zinduna, ina maana na wewe hujui mipaka ya kasi yako, sio? Ni nini kimekuleta kwenye hiki chumba? Ushambenga unaoleta ni wa nini sasa? Kwa sababu na wewe umeona hili. Ah, umeshaingia kwenye tatizo. Kamwe hautatoka hapa. Usije ukaenda kutoa siri zangu, mpumbavu wewe. Wewe na Osara kuanzia sasa hivi kama masiara wote mnageuka mateka, pumbavu.
Jamani, mateka tena mateka hiyo vipi? Kwani mimi nimekosea nini? Nilikuwa nakuja kuangalia utaratibu jamani na ustaarabu. Basi mimi nimeyakanyaga, natoka, simwambii mtu yoyote nilichokiona. Yaani natoka hapa nakwambia, natoka yaliyokuwa humu na yaacha humu humu. Niache babangu, wala usiniteke. He. Wewe dada, dada jamani, ndo unamteka kumbe ndo namuona leo na watoto. Basi mimi niende nje Derek jamani, nisije nikaingia kwenye mfumo.
Nakwambiaje, huna sehemu yoyote ya kwenda. Utabaki kwenye chumba hiki hadi pale mambo yangu yatakapokamilika. Siwezi kukuamini. Unaweza ukatoka hapa na kuanza kuleta kilomo kinyamsisi. Sasa mimi siko tayari. Na wewe kuanzia sasa hivi utakuwa humu na utafuata amri zangu.
Ushambenga na umbea umekuponza, ungekaa huko huko, umefuata nini huku? Asante sana mpenzi wangu kwa kuonyesha kunijali na kunitunza. Leo umenipeleka saluni, umenipiga mblichi fulani kama pakomesuswa chini chini kama simba la masimba. Yaani nakwambia watu sasa hivi tuwatajwa kama mkude kweli kijana. Watu walikuwa wanachukulia eti mimi mzee wanafunua hivi. Kumbe ni kitunzo nabadilika na kwa ansboy. Asante sana mpenzi wangu kwa matunzo.
Usijali mpenzi wangu Mkude, yaani kimsingi hauwezi kuwa na mimi alafu ukawa naishi kama mwanaume lokoloko, mwanaume wa Kiswahili. Hapana, mimi mwenyewe najiweza na hela. Kwa hiyo lazima mwanaume wangu kidogo tufananie fananie. Ninavyokuambia mambo ya gharama usihofie. Hiyo cheni pekee yake nilokununulia nyumba ya mtu hiyo inauzwa milioni 60. Achilia vitu vingine lo bleach lilokupaka la 100,000 la Pacome. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, nitakutunza, nitakugharamia, nataka uwe wa kisasa. At least hata tukitoka mtoko watu waseme kweli mama Derek kapata bwana. Manake na mimi walikuwa wananitesa watoto 2000 na vibwana vyao na kuambia akipita hapa amependeza, na sisi tunakuwa watoto sasa, tunarudi utotoni. Nakwambia kuanzia leo nitakupeleka shopping kila siku mpenzi wangu.
Hivi ukitaka kumwambia mtu karibu mwanangu kwa Kiingereza unamwambiaje? Kwa sababu nishaingia kwenye familia ya kitajiri, lazima niendane na kasi ya utajiri kidogo, Kiingereza kidogo umumu na vitu vingine kidogo umumu. Wanasema japo nimkaribishe mwanangu. Okay, nishakumbuka. Hey, my son, welcome to the morning.
Oya we, hapa hakuna sani madenke ntumila kuili wala Ijumaa likienda, unanielewa? Nachokuambia kuanzia sasa hivi toka kwenye nyumba na uondoke. Muda huu huu kabla sijakufyatulia risasi.
Deriki mwanangu, ngoja nikupe usia kijana wangu. Unajua duniani hakuna kama mama. Sasa we kama unashindwa kulinda furaha ya mamako, we utakuwa mtoto wa aina gani? Huu utamu wa mamako unajua unaobishana nao, unanielewa? Kwa hiyo chunga, linda utamu wa mamako asije kajinyonga ukakosa mama ukawa yatima asiyetarajiwa.
Yaani wewe pamoja na huyo mama na waona wote akili zenu zinafanana. Hivi we mama, umeshindwa kujua iliyokutokeaga miaka mingi iliyopita huko nyuma. Hadi leo hii tunaishi kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ulishindwa kwenda sawasawa na viapo vya Grandmaster. Kumbuka ushirika wetu hauturuhusu kufanya mambo ya kijinga. Unaanzisha tena mambo mengine yasiyokuwepo. Ninakuonya mama na kukumbusha tulikotoka.
Derek, hebu yatazame maneno yako unayoongea. Usitupe taulo ikiwa ndani huna hata bikini, unanielewa? Hayo mambo ya Grandmaster unayasema mbele ya huyu mgeni yanahusiana vipi? Yaani mambo yetu sisi asiri unakuja kuyaongea hapa kwa sababu gani? Unalitaja vipi jina la Grandmaster, jina zito, kwa mtu kama huyu ambaye haelewi chochote?
Jamani, mbona kama nanyi Swahili kidogo? Master, master, master huu au master nani? Tunataka kufundisha na current yao inakuwaje? Kwanza kuna kitu mbona kama mnaongea kwa siri sikielewi. Asija kapelekwa mtu kuna urojo, ngoja niko makini. Mpenzi wangu, hebu niambie. Au niusie kweli, mbona kama kuna mpango nausikia hapa nashindwa kuuelewa.
Hey, shoga yangu, kumbe wewe ndo mama wa wale watoto. Pole sana. Sasa kwa nini wanakufanyia hivi? Na mimi nimesahau kama nishatekwa. Sasa nani wameniteka kwa nini jamani? Kwa nini watuteke? Unauliza kwa nini watuteke? Tupige makelele shogangu, tupige makelele tumetekwa. Dada, hata kama utapiga kelele haitasaidia kwa sababu kwenye hii nyumba hatuna msaada wowote, na huyu Derek ni mtu katili kuliko hata unavyodhani. Sijui hata nataka kuwafanya nini watoto wangu. Jamani, shobo nyingine hizi, shobo mdundiko kweli kweli. Yaani mimi nimekuja kwenye nyumba na nilishaambiwa chumba hiki nisiingie, ila nikasikia mlio wa risasi shoga mbuzi, nikaona isije kawa kumekwiza watu wakaja kuhamia kwangu, ngoja nikachungulie. Ndo nimekuja na kwambia na mimi kimeramba. Sasa sijui hata baba na lengo gani, kwa nini atufungie sisi? Mimi nimeona mauaji lakini sisemi. Sasa ananifungia na naambia mimi nitatoa siri. Jamani, mimi sijui nifanye nini humu ndani, pa kutokea hata hamna. Kipanga amekufa, mimi sina tumaini jingine tena. Hakuna mtu anayeweza kuja kunisaidia hapa. Ninachosubiri ni hatima yangu. Hata kama nikufa kwa sasa niko tayari. We, niapie koma shogangu, kufa uko tayari? Yaani na utamu wa dunia huu jamani, shogangu unaongelea kufa hapa. Kijana baba tumshawishi tunavyojua kivyovyote atuachie. Yaani mimi nakwambiaje? He, kila shogangu nimekuonea huruma, mtu wenyewe kipofu, alafu amekuteka hata kuona uone. Ula mwenzako sasa nikapembua dirisha nikatokea upande wa pili. Pole mwaego, ila sina cha kukusaidia shoga mbosi. Deriki, unapotaka kwenda mwanangu tutatofautiana. Mimi huyo mkude sio kana kwamba unaona niko naye eti nampenda ama vipi, hapana. Mimi na mpango wangu, nataka kuongeza utajiri wangu. Sasa lazima nipate mtu wa kumtoa kafara, na ndio nipo kwenye mpango wa kumwandaa kisaikolojia ili niweze kumtoa kafara. Kwa nini uniharibie mipango yangu?
Mama, lakini haya mambo tulitakiwa kushirikishana. Mimi sikuelewa kama una lengo hilo, nikajua umeshaanza ujinga wako wa kuanza kuleta mapenzi kwenye kazi. Kama ni hivyo basi hakuna shida, lakini mama, kuna changamoto moja. Sasa unajua kama mimi nimeua.
Umeua kivipi? Mbona sikuelewi?
Yule mlinzi aliyekuwa analinda humo ndani alijua ukweli wote kuhusu Sara, na huwezi kuamini nilimkuta chumbani anazungumza na Sara wakipanga mpango wa kutoroka. Nilipoingia baada ya kuhojiana kwa muda mrefu, nikaona kisema nimwache hai itatuletea shida. Ndipo nikampiga risasi ya kichwa, amekufa. Na uli wake nimeenda kuufungia store. La yule mwanamke ambaye naye alikuwa ni mdada wa kasi, ameona kila kitu, kwa hiyo naye nimemfungia kwenye chumba pamoja na Usara. Yaani wamenichanganya kweli mama, sijui hata tunafanya nini.
Mwanangu, sasa mbona hayo ni mazito? Kwa hiyo huyu mlinzi na Osara kulikuwa na nini kinaendelea na amewezaje kuingia mule ndani?
Mama, mimi nadhani sasa hivi sio muda wa kujadili nini kilikuwaje na nani alifanya nini. Cha msingi tujadiliane kujua tunafanya nini kuhusu hawa watoto. Ikiwezekana basi mimi nikawapeleke wakatolewe kafara haraka ili niweze kujitoa kwanza kwenye kifungo changu, alafu mambo mengine hayo tuje kujadili huko mbele mbele.
Deriki, hilo jambo limeshakaa vibaya. Hawa watoto huwezi kuwatoa kafara sasa hivi hadi watimize umri wa miaka 2 kulingana na utaratibu wetu. Kwa hivyo hili jambo sijui hata tunaliendeaje, lakini hebu ngoje kwanza nifikirie, alafu nitakuja kukupa majibu mazuri.